Jambo mtazamaji, natumai uko vyema na karibu. Sababu iliyofichwa inayoeleza ni kwa nini Rais Ruto alitembelea nchi za Uganda na Tanzania ambayo WAKENYA hawakujua imeweza kufichuka baada ya kurejea kwake. Rais William Ruto amerejea nchini Jumatatu jioni baada ya kumaliza ziara yake ya wikendi katika nchi jirani za Uganda na Tanzania. Rais na mkewe Rachel Ruto waliweza kupokelewa nchini Kenya na naibu rais Rigathi Gachagua, mkuu wa majeshi ya ulinzi Robert Kibochi na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Rais alikwenda Uganda siku ya Jumamosi ambako alikaa usiku mmoja kabla ya kuungana na Museveni na Waganda ili kusherehekea siku yao ya uhuru, sherehe ambapo alitoa hotuba ambayo iliwaacha Waganda wakimsema vibaya. Nchini Uganda, Ruto aliahidi kuondoa vizuizi vya kikanda ambavyo vimesababisha ugumu wa usafirishaji wa bidhaa na huduma kati ya nchi hizo mbili. Baadaye, mkuu wa nchi alielekea Tanzania ambako alifanya mazungumzo na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Viongozi hao wawili wakuu walikubaliana kuimarisha uhusiano na umoja kati ya nchi hizo mbili. Licha ya sababu zilizotajwa kuwa kuu ambazo rais alitembelea Uganda na Tanzania, maelezo yameibuka yakifichua sababu nyingine ambayo rais lazima angeweza kutembelea majirani hao wawili. Kulingana na The Star, inaripoti kuwa rais huyo ambaye ni mpya katika ofisi yake alitaka kufahamiana na majirani wenzake kabla hajaanza kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kulingana na The Star, taarifa walizopakia zilisema hivi: The visits were a part of Ruto's efforts to familiarize himself with the neighboring country's counterparts as he kicks off his tenure as the Kenya's fifth president. Na mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu suala hili na maelezo haya yaliyoibuka kupitia kitengo chetu cha comments. Na basi jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.